Sisi tunaendelea kuunga rais mkono, na sisi yetu ni tufanye kazi. Hiyo ndio mambo ya muhimu sana. Tufanyie watu wetu kazi, tuendelee kufanya kazi. And Senator Nyoto, don't be worried by what the Nyanza leaders were saying. Those people are very good people, by the way. Hao watu si watu wabaya. Vile nimewaona ni watu tutaelewana. Tutaelewana na hawa. Aha. Tutafute marafiki kila pahali. Tutatafuta marafiki. Tutatafuta marafiki. Hata baba tumesema tumsaidie aende Afrika. Kwa sababu akienda si ni mzuri? Si yeye ni kiongozi wa Kenya? Si alisaidia Mwai Kibaki 202? So hata sisi tukisema aende iko makosa? Si Uhuru Kenyatta mtoto wetu alisema ni mtu mzuri? So tukakashifu Uhuru, tukamuumiza. Sasa tunaona aibu. Si tunaona aibu? Why were we attacking Uhuru Kenyatta mtoto wetu? Kwa nini tulipunish huyu mzee Kiraitu? Why? Today we are just there asking ourselves, what were we doing? Mzee Kiraitu amefanya kazi. Tumemuumiza ati amesema Raila ni sawa. Yule Raila tulikuwa tunakataa ndio huyu sasa ako hapa. So na ndio nikasema on behalf of the region niliomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta on behalf of all of us. Because tulimuingilia bure. Tulimtukana bure. Tulimkemea bure. Na ile alikuwa ameona ndio rais wetu ameona. Si iko namna hiyo? Yeah, si tulikemea Uhuru? Tukamtukana, tukasema amerogwa. Tukasema ni mlevi. So katigwa twekire. Tigwa twekire. Yes. And never again. Never again. Never again shall this community of ours ya Mount Region, ya Mount Kenya itachukia mtu yeyote ama kuwa na shida na mtu yeyote katika Jamhuri ya Kenya. Sisi yetu ni kutafuta marafiki na kutendea mema wale watatutendea mema na kuelewana na wale tutaelewa, lakini kuchukia mtu, kupiga mtu, hiyo maneno tumeerefuka. Tumeerefuka. Na unajua kufanya makosa si mbaya. Ubaya ni kufanya nini? Si ndio? We all admit we made great mistakes as a region, especially punishing our own son for no reason. When we look at it, we interrogate that matter, we find that what we did was inappropriate. It's only that we did not give it a good thought. But we are better people. We have learned many lessons. In the future, we'll be careful. And we will learn to listen to our leaders carefully so that we don't make mistakes as a region and do things that can embarrass us later. Kwa hivyo mimi mkinikubalia niendelee kutafuta marafiki. Niendelee ama nisiendelee?